Urusi inaendelea kurejesha uhusiano na mataifa ambayo yalikuwa na uhusiano na taifa hilo, miongoni mwao ikiwa ni Vietnam. Wakati huu Urusi inaipatia nyuklia Vietnam. Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin alizuru huko nchini Vietnam na alitia saini makubaliano ya nishati ya nyuklia siku ya Jumanne. Wakati waziri mkuu huyo wa Urusi Mikhail Mishustin alipozuru katika taifa hilo la Asia ya Kusini Mashariki katika juhudi za kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili. Hata hivyo, imeelezwa kwamba Urusi imekubali kuipa nyuklia nchi ya Vietnam katika kile kinachotajwa kwamba ni katika kuona nchi hiyo inajiimarisha katika masuala ya sayansi na teknolojia. Hakuna maelezo kuhusu makubaliano hayo yaliyopatikana mara moja, lakini Wizara ya Sayansi na Teknolojia ya Vietnam ilisema mkurugenzi wa Rosatom Alexei Likhachev anapenda sana kushirikiana na nchi hiyo kwenye mradi wa nishati ya nyuklia wa Ninh Thuan. Mradi huo unahusisha mitambo miwili katikati mwa jimbo la Ninh Thuan lenye uwezo wa pamoja wa megawati 4000. Awali ilitengenezwa kwa usaidizi wa Rosatom na muungano wa Japan JINED kabla ya mipango kufutiliwa mbali mwaka 2016. Waziri Mkuu wa Urusi alikuwa nchini Vietnam kukutana na waziri mkuu wa taifa hilo la Vietnam Pham Minh Chinh katika mkutano wao wa tatu katika miezi 6. Mpango wao ni kuona nchi hizo zinashirikiana vema katika kila uga. Ikumbukwe katika miaka ya hivi karibuni Vietnam ilikuwa haina uhusiano mzuri na Urusi pamoja na Uchina, na wakati huo baadhi ya viongozi katika mamlaka ya taifa hilo wakiegemea upande wa Marekani. Lakini wakati huu Vietnam inaendeleza uhusiano wake na taifa la Urusi. Ikumbukwe katika historia, uhuru wa Vietnam ulipatikana kwa msaada uliotokana na majeshi ya Urusi pamoja na Uchina, ambapo wakati wa makabiliano ya kutafuta uhuru wa taifa hilo, Urusi pamoja na Uchina kwa kutumia majeshi yao yalipambana na majeshi ya Marekani pamoja na yale ya Ufaransa katika kukomboa taifa hilo, na hii ndio kwa mara ya kwanza jeshi la Marekani likashindwa katika vita huko nchini Vietnam. Lakini msaada mkubwa Vietnam ilipata kupitia majeshi ya Urusi pamoja na Uchina. Basi mtazamaji, wakati huu ni Urusi sasa inazidi kuendeleza uhusiano huo wa kihistoria na uhusiano ambao umesaidia taifa hilo kuwa huru mpaka leo hii, na wakati huu ni wakati ambapo wanajikita zaidi katika nishati ya nyuklia katika kuhakikisha upande wa sayansi na teknolojia unaimarika zaidi. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.